Mungu alisaidie taifa letu.
And may God help our nation.
Dhamira za Watanzania ziwe njema.
The notions of the Tanzanians to be good.
Mara nyingi matatizo yanapotokea,
Oftentimes when problems occur,
sio shetani.
it is not the devil.
When the consciousness is dead,
Dhamira inapokufa, chochote kinaweza kutokea.
anything can happen. Na hicho ndicho kimetokea kwa Tanzania.
And that is what has happened to the children of Tanzania.
Dhamira zinaelekea kufa,
The consciousness is about to die.
na dhamira ikifa,
And when the conscience dies,
kitu chote unaona sawa tu,
everything you can take it as normal.
lakini consciousness ikiwa clean,
But dhamira inapokuwa safi,
amani itadumu katika nchi yetu.
peace will be maintained in our land.
Siku zote nguvu haitoi majibu.
All the days, the power cannot bring forth answers.
Biblia inasema wana amani nyingi waipendayo sheria ya nani?
The Bible says they have peace, them that love the law of the Lord.
Ya Bwana. Na tulikumbuke taifa letu
Let us remember our nation.
kumwomba Mungu
Remember that God,
ili wapatikane watu wenye akili kubwa
so that men can be found with a great understanding.
na tuyazidi mataifa mengine yanayozunguka. Watu wa Mungu, tuwe kitu kimoja,
People of God, let us be in one accord.
tumwombe Mungu kwa ajili ya utulivu wa nchi yetu
Let us pray to God for the tranquility of the nation
na ile amani, utamaduni
and the peace and the culture
ambao Mungu alitupatia
that God has rendered to us
na waasisi wetu waliweka,
and the founders laid it.
tusiuvuruge.
Let us not destroy it.
Ninamwamini Mungu
But I trust in God.
ataliponya taifa letu.
He shall heal our nation.
Ninamwamini Mungu ataliponya taifa letu.